Naam, katika siku hii ya leo ambapo tunaona Yanga walishuka dimbani kwenda kuwakabili Jamhuri, mchezo ambao ulianza majira ya saa 2 na robo za usiku. Hatimaye tukaona mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya wananchi Yanga ambaye amekuwa hapewi nafasi mara nyingi, muda mwingi amekuwa akikaa benchi tu, amekuwa hachezi, na sio mwingine tena ni Crispin Ngushi ambaye tunaona mchezaji huyu katika siku hii ya leo ilikuwa ni siku very special kwake, ilikuwa ni siku nzuri sana kwake, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi na kuchaguliwa kuwa man of the match katika siku hii ya leo kwa kuibuka na ushindi wa kufunga magoli mawili ya kibabe, mchezaji ambaye hata alikuwa hatarajiwi kama angeweza kufunga magoli hayo, kwa sababu ni mchezaji ambaye muda mwingi amekuwa akikaa sana benchi, amekuwa hapewi nafasi, lakini katika siku hii ya leo amepewa nafasi na hatimaye akaamua kuonesha kile ambacho anacho, kile ambacho anakijua, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa mabao mawili aliyowafunga Jamhuri. Hatimaye ubora wake mashabiki basi wa Yanga wameweza kuona ubora wake, na sasa thamani yake sasa hivi imerejea, na sasa kuanzia sasa atakuwa anapewa nafasi kwa hiki alichokifanya katika siku hii ya leo. Mchezo huu wa leo Yanga wameibuka kwa ushindi wa mabao 5, ambapo bila kusahau kabisa mabao mawili hayo yamefungwa na Crispin Ngushi. Yeye katika siku hii ya leo ameweza kuiamua mechi na ameweza kuonyesha kile alichokuwepo nacho, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa hapewi nafasi ya kuweza kucheza, lakini katika siku hii ya leo basi ameweza kuonyesha kile alichokuwepo nacho, na ndio maana ameweza kushinda na kuchaguliwa kuwa man of the match katika siku hii ya leo kwa ushindi wa mabao mawili ambayo ameweza kuyafunga katika siku hii ya leo. Amevunja rekodi hii, ni funga mwaka bora kwake yeye kwa hiki alichokifanya katika siku hii ya leo kwa kushinda mabao mawili ya kibabe dhidi ya Jamhuri. Lakini pia hakuishia hapo, yeye amechaguliwa kuwa man of the match katika siku hii ya leo na akapewa zawadi ya 500,000, na hii ni baada ya kuonesha hiki alichokifanya katika siku hii ya leo, yani kufunga mabao mawili ya kibabe. Amepewa 500,000 kama zawadi ya mchezaji ambaye amefanya kitu kikubwa, ametoa mchango mkubwa kwa upande wa Yanga, amefanya kitu kikubwa, na kwa ushindi huo wa magoli mawili aliyoyafunga ameweza kupewa zawadi ya 500,000 kibabe kabisa. Lakini pia katika siku ya leo pia mchezaji mwingine kutoka katika timu ya Jamhuri naye amepewa zawadi ya 200,000. Yeye amechaguliwa kuwa mchezaji wa nizamu kwenye upande wa klabu ya Jamhuri, lakini pia akapewa na cheti. Lakini Crispin Ngushi yeye katika siku hii ya leo ndo amevunja rekodi kubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Yanga mpaka sasa hivi wanahitaji kwenda katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Tunaona wameshakwisha kuingia, lakini pia wanauhitaji ubingwa, wanahitaji ubingwa. Sasa kwa kiwango hiki ambacho amekuonyesha Crispin Ngushi, basi atakuwa ameanza kuwapa furaha kubwa uongozi wa Yanga kwa hiki alichokifanya katika siku hii ya leo, kwa sababu Yanga wapo kwenye hatua za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na wameshakwisha kuianza hatua mpaka sasa hivi. Lakini pia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League pia ubingwa huu wanauhitaji sana, lakini pia ubingwa wa Mapinduzi Cup wanauhitaji na kombe wanahitaji kurudi nalo huku Tanzania bara. Na hiki alichokifanya leo Crispin Ngushi amewapa furaha kubwa sana uongozi wa Young African kwa hiki ambacho amekifanya katika siku hii ya leo, kuchaguliwa rasmi kuwa man of the match na kupewa zawadi kabisa ya kitita kikubwa cha pesa. Hii ni funga mwaka bora sana kwake kwa hiki alichokifanya katika siku hii ya leo Zanzibar hapo kwa kufunga magoli mawili. Ni mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi, inawezekana bado alikuwa bado hajamshawishi kocha, lakini katika siku hii ya leo kwa hiki alichokifanya, hii ni lazima kabisa atakuwa amemshawishi kocha Gamondi, na sasa kuna uwezekano kabisa atakuwa anapewa nafasi ya kuweza kucheza ili kuendelea kuonyesha zaidi kile alichokuwepo nacho, ili kuendelea kuonyesha Mchango wake ule ambao anao mpaka sasa hivi kwenye klabu hiyo ya wananchi Young African. Leo Crispin Ngushi rasmi amefunga mwaka vizuri na kuchaguliwa kwa man of the match kwa kushinda mabao mawili ya kibabe. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Sam Media Online TV.